Yes, habari za wakati huu mwana michezo, karibu sana katika michezo hapa tuweze kujuzana kimichezo. Shukrani sana kwa wewe ambaye umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, bonyeza hapo neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Tetesi zinasema kwamba Cristovao Paciencia Mabululu yupo mbioni kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo Simba wako wakimnyemelea Cristovao Paciencia Mabululu kutoka pale katika klabu ya Al Ahli Tripoli. Mabululu alijiunga na klabu ya Al Ahli Tripoli ya Libya mnamo tarehe 13 Agosti 2024 akitokea Al Ittihad Alexandria ya Misri, ambapo mkataba wake na Al Ahli Tripoli ni miaka miwili hadi Juni 2026 na uhamisho huo uligharimu takribani euro milioni 1.4, ambapo tangu kujiunga na Al Ahli Tripoli Mabululu ameonyesha uwezo mkubwa wa kufunga mabao akiongoza orodha ya wafungaji katika ligi kuu ya Libya kwa mabao matano katika mechi tatu za mwanzo za msimu wa mwaka 2024-25. Kwa hivyo kwa sasa klabu ya Simba iko ni pamoja ya klabu ambazo zinaweza zimeonyesha nia kuweza kumsajili mchezaji huyo katika dirisha hili. Kwa hivyo Simba wako mbioni kumnyatia Cristovao Paciencia Mabululu kuja pale katika klabu ya Simba Sports Club, huku ukizingatia Simba katika safu ya ushambuliaji inahitaji umakini zaidi. Hivyo basi klabu ya Simba wako wakimendea Paciencia Mabululu ili kusudi aweze kutua klabuni hapo. Je, unafikiri ujio wa Mabululu utasaidia Simba katika safu ya ushambuliaji kuwa na ukomavu zaidi licha ya kuwa na umri wake mzito, ambapo anaelekea sasa kuzeeka soka kidogo, ushanifahamu, ya miaka kama 33 34 hivi Paciencia Mabululu. Je, akija katika klabu ya Simba ataperform vizuri na ujio wake unahisi utakuwaje? Anyway, ngoja tuone itakuwaje. Tuma maoni yako tujue wewe unawaza nini kuhusiana na hichi kitu kwamba Mabululu akija Simba itakuwaje?